Tafadhali. Karibu sana Reverend Isaac Mutuma, Governor Meru County.
Asante, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, His Excellency, the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, mawaziri wote ambao wako mahali hapa, viongozi wetu wa Meru, wa bunge, wakiongozwa na seneta wetu, Antu ba Meru, Bwana Yesu asifiwe. Bukethuka kweli? Ndauga Bwana Yesu asifiwe. Mugeni ibana bakuwirua tureteri mbecha ira ciarirwe ni ngii inyo na bira bingi bionthe birite into bietu ibo wiritue narua ringe iro kemi twire president ito wiritue. Your Excellency, sisi kama Wameru kwanza tunakukaribisha hapa Meru. Tunashukuru ya kwamba mara ya tatu kwa exercise ya Human Wildlife Conflict Compensation umechagua kuileta Meru. Tunajua Kenya ni kubwa. Kenya is made up of 47 counties na umechagua Meru County ikiwa ni county ya tatu kuleta exercise ama compensation exercise kama hii hapa kwetu. Antu ba Meru ibo wiritue president atutarite twi bathatu kureterwa mbeca ii Kenya. Ibo wiritue? Ringeiro kemi ni nabu iu antu bawiritue tikabaringaro kemi. Your Excellency, tunashukuru kama Wameru kuwa Mungu alitutunukia tukawa na Meru National Park, tukawa na Mount Kenya, tukawa na Ngaya Forest, tukawa na Nkunga Forest na other tourist attraction sites ambazo zinaleta hela, zinaleta revenue kwa both national government na pia county government. Your Excellency, watu wa Meru wamelia kwa miaka mingi. Tunajua kuwa na Meru National Park ni baraka kubwa kutoka kwa Mungu, lakini pia nimekuwa nikifikiria ni kwa nini watu wa Meru na pia Wakenya wengine wanapenda mbuzi, wanapenda ng'ombe, wanapenda kondoo. Nikakuja kujua ni kwa sababu wanapata maziwa kutoka kwa ng'ombe, wanakunywa na tunauza, na tunashukuru kwa sababu maziwa ya Kenya imepanda bei. Tulikuwa tunauza hapa Meru 30 shillings, saa hizi ni 50, 53. Meru Dairy hapa ndio ya kwanza Kenya mzima. Lingeiro kemi ni na abwe loi. Nikauliza Your Excellency, ni kwa nini hatujatangamana na kufurahia ndovu wetu, kufurahia zebra zetu, kufurahia gazelles na giraffe? Nikakuja kujua hawajapata, watu wa Meru hawajapata maziwa, ni vile hawapati maziwa kwa hawa wanyama, na pia sheria ya Kenya imewakataza pia kupata nyama kwa hao wanyama. Sasa tunaomba utupe ruhusa tuanze kukamua ndovu, tukamue giraffe, tukaewa rutha tutikamacia ya miundene. Your Excellency, kupata maziwa kwa hawa wanyama ambayo ni heritage yetu kama Wakenya ni hii compensation ambayo unatuletea siku ya leo. Mwaka wa 2023 tulifanya maajabu katika eneo la Tigania. Ndovu waliingia kwa mashamba yetu Athwana Ward, Mheshimiwa Muchui. Wakaingia Maafisa wa KWS wakakuja wakatuambia, msifukuze hawa wanyama kwa fujo, mkiwafukuza watakuwa wild, watatapakaa, wajae, waharibu na waue watu. Wakatuambia tukubali tuwazingire mahali pamoja, wakule hapo, na ni kwa mashamba yetu. Maajabu tukawachunga hapo karibu mwezi moja, eti wamefugwa kwa mashamba wanakula, lakini hatukupata maziwa. Unajua Mmeru akifuga anatakiwa akamue. Sasa tunashukuru ya kwamba leo tunakamua wanyama wetu. Tunashukuru ya kwamba Rais unatuletea maziwa ya wanyama wetu. Kanani atapokwenda lui njou yaria mpempe sietu teboya tukareterwa eria. Nduru yaria mung'ao yetu teboya tukareterwa eria. Ni wangapi watakuwa wakichunga wanyama wetu wa pori? Kwa sababu finally tunakamua wakati kama huu. No kumenya rira ni ikwa turiciethia ciaria ni ikwa ciaria tugakame ita ria kinya tiu. Kwa hivyo nawaomba wa Meru tujue ya kwamba kama wale ng'ombe ambao tuko nao nyumbani, kama wale mbuzi ambao tunakula nyama na kuuza maziwa, wanyama wa pori ni heritage, ni baraka, wanatuletea hela, wanaletea nchi yetu heshima, wanatuletea tourists, wanatuletea pesa za kigeni kama nchi. Na kwa hivyo ndio rais kupitia sheria ambayo iko Kenya anatuletea malipo ya mahindi, ya maharagwe na wale watu ambao wameuawa na wanyama. Ndio tujue wanyama si adui, wanyama ni marafiki zetu, na wanyama ni mali yetu, na wanyama ni hela zetu. Tesa wasawa loi. Your Excellency, namalizia kwa sababu hii si sherehe yangu, ni sherehe yako, ya kwamba kuna mwekezaji alikuwa ameweka biashara yake hapa kutoka France, na huyo mwekezaji alipomaliza biashara yake tukaachiwa ndeni kubwa kama County Government of Meru, almost 700 million, na maafisa wangu ambao wanafanya kwa kitengo cha fedha na pia county secretary wakawa wanakimbizwa mara kwa mara wakitaka kushikwa na kuwekwa korokoroni kwa sababu ya kutolipa hilo ndeni kama County Government of Meru. Your Excellency, tulipokuja kwako na viongozi wa Meru, tulikuomba serikali kuu itusaidie kuchukua huo mzigo, ndio hiyo pesa ambayo tulikuwa tulipe ndeni ya ule mwekezaji tuweze kulima nazo barabara za county, tuweke mandawa kwa hospitali zetu, tuweze kulipa kupeana bursaries kwa watoto wetu na kupea wakulima hawa mbegu ambayo wanyamapori wanaharibu, kwa sababu hiyo Leopard Rock pia iko hapa Meru National Park. Your Excellency, you are so gracious. Ulichukua huo mzigo wewe na serikali yako. Rais naratuyukirie irandu ringi rirari ria muntu of France milioni 700 au agaturira ya thirikari ira nene. Kuu tuka manjou itikiri boya na abwe ke kwiria boibo riri milioni 700 ringe irui na twire rais boya. Tunakushukuru Your Excellency. Hizi conflicts zinaletwa kwa sababu wanyama wa pori na watu hakuna mpaka. Tunaomba fencing ya the areas boundary ambazo zinapakana na wanyama pori hapa Igembe Central, Igembe North, watu wameuawa hapa, wameuawa Igembe North, wameuawa Tigania East, Tigania West na Buuri. Hiyo block tumeangaishwa na wanyamapori. Tunaomba Your Excellency, serikali yako tunajua inapenda wa Meru na haifurahii vifo na uharibifu wa mali yetu. Tunaomba ikiwezekana kwa mpango wa fedha wa mwaka huu na mwaka huo mwingine utufensie hizo area so that wanyama pori wakae kwa wanyamapori, watu wakae katika area yenye imetengwa kukaliwa na watu. Hatuna mambo mengi, Your Excellency. Tuko na PS ambayo ni wa Forest, Ministry of Forestry, ambaye ni Bwana Gitonga. Hapa Meru hatuna inaitwa aje? Presidential State House ndogo inaitwa aje? State Lodge. Your Excellency, ukiwa hapa Meru na misitu na mambo ya wanyamapori ni vitu moja, na kwa sababu umetubariki na PS wetu hapa leo, tunaomba upeane land na pia utuambie. Unajua tungependa si kila wakati ukitoka Nairobi una land Meru then unarudi. Tungependa pia hii entourage yako, maafisa ma PSs wakuje walale Meru, washinde Meru, tukuje pale Gitoro tukuambie zile mambo mingi tuko nazo, kwa sababu muda hautoshi. State Lodge tunaomba siku ya leo amrisha Bwana Gitonga hapa Meru, Your Excellency, atupatie land na budget ya kuanzisha State Lodge yetu hapa Meru, na tuwe na golf course ambayo wewe ukiwa hapa utacheza pamoja na mawaziri yako. Tunajua unapenda kucheza golf, lakini sioni kama unapata nafasi ya kucheza golf. Tunaomba ujenge hapa uanze.